Rabbana, wale wenye kuzama katika elimu wanasema tumeamini zote zinatoka kwa Allah. Pia wanaendelea kusema wale arrasikhuna, Pia wanasema wanamuomba Allah, Rabbana, Mola wetu, la tuzigh qulubana, usiziache kupotoka nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kusha kutuongoa sisi, wahab lana, na tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, rahma, tupe huruma zako, rehma zako, twaomba utupe. Innaka antal wahhab, kwani wewe ni mwenye kutoa. Tena alwahhab, mwenye kutoa, yani pasi na kutaka malipo yeye. Wanasema unatoa free of charge. Rabbana, Mola wetu, la tuzigh qulubana, usiziache kupotoka nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa ulishatuongoa kwa kuingia kwenye Uislamu. Tukaanza tukiingia kwenye kuleta taawili, kukataa aya zako kwa sababu tu akili zetu tunahisi kwamba hivi haikubaliki. Si tuache tukaenda huko. Wahab lana, tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, rahmata, rehma, innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwingi wa kutoa. Kona sisi tupe. Wa haulai rasikhuna, hawa waliozama katika elimu, yakuluna, wanasema kumwomba Mola wao, Rabbana, Mola wetu, la tumil qulubana, usizimilishe, usiziache kumili nyoyo zetu, anil haqi, zikaachana na haki, baada an hadaitana ilaihi, baada ya kusha kutuelekeza na kutuongoza katika haki. Wasallimna, tusalimishe, mimma asaba almunharifina, kutokana na yale yaliyowasibu wale almunharifina, wenye kutiatia chumvi. Inhiraf, kharafa, tuko pamoja. Al-inhiraf, almunharifina, sawa, hii munharifina, wale waliokwenda kinyume, almailina, ambao wamemili, anil haqi, wakaachana na haki, si tusalimishe na hao. Wahab lana rahma, tupe sisi huruma zako, wasia, zilizokuwa pana sana, min indika, kutoka kwako, tahdi biha, zituongoze au tuongoe sisi Allah, biha, kwa kupitia rehma hizo, kulubana, nyoyo zetu, watasimana, na rehma hizo zitukinge, biha, kwa rehma hizo, min adhalali, kutokana na upotovu. Innaka ya rabbana, kwani wewe Mola wetu, alwahhab, wewe ni mtoaji, kathirul ata, tena ni mwingi wa kutoa. Wa haulai rasikhuna, hawa waliozama katika elimu, yakuluna, wanasema kumuomba Mola wao, rabbana, Mola wetu, la tamil, Mola wetu, la tumil, usizimilishe, kulubana, nyoyo zetu, anil haqi, zikaacha haki, baada an hadaitana ilaihi, baada ya kutuelekeza kwenye haki hiyo. Wasallimna, tusalimishe sisi, mimma asaba, na kile kilichowasibu, almunharifina, wale waliokwenda kinyume, almailina anil haqi, waliomili wakaachana na haki. Wahab lana rahma, tupe sisi rahma zako, wasia, zilizokuwa pana, min indika, kutoka kwako, tahdi, zituongoze, biha, kwa rehema hizo, kulubana, nyoyo zetu, watasimana, na zituhifadhi sisi, tuhifadhi, biha, kwa kupitia rehema zako, min adhalali, kutokana na upotovu. Innaka ya rabbana, hakika wewe Mola wetu, alwahhab, ni mtoaji, kathiru alata, ni mwingi wa kutoa. Wanaendelea bado kuomba, rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, jamiu nnasi, utakuja kuwakusanya watu wote, liyaumin, katika ile siku ambayo la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Kwa hiyo sisi tupe hizo rehema, kwa sababu wewe utakuja kuwakusanya hawa siku hiyo. Sasa sisi siku hiyo tuwe tumepata hizo rehema zako. Inna Allaha, hakika Allah, la yukhlifu almiadi, haendi kinyume na ahadi zake.
Amesema atakusanya, atakusanya, atafufua, atafufua, haendi kinyume na ahadi. Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, jamiu nnasi, wewe ni mwenye kuwakusanya watu, liyaumi, katika siku, la raiba fihi, siku ya Kiyama ambayo haina wasiwasi uwepo wake siku hiyo. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad, hakika Allah hakhalifu miadi, haendi kinyume na miadi yake. Rabbana, Mola wetu, innaka satajma'u nnasa jamia, hakika wewe utawakusanya watu wote, ilaika, kwako, lihisabihim, kwa ajili ya kuwahesabu wao, fi yaumi la shakka fihi, katika siku ambayo haina wasiwasi uwepo wake. Fahuwa ati, hiyo siku inakuja tu, la mahala, yani hakuna huku wala huku, hakuna cha kuzuia kabisa. Innaka ya rabbana, hakika yeye Mola wetu, la tukhlifu almiadi, haukhalifu miadi yako. Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, satajma'u nnasa jamia, utawakusanya watu wote, ilaika, kwako, lihisabihim, kwa ajili ya hesabu zao, fi yaumi, katika siku, la shakka fihi, ambayo haina wasiwasi uwepo wake. Fahuwa ati, hiyo siku itakuja tu, la mahala, hakuna cha kuzuia, hakuna kizuizi cha kuzuia siku hiyo. Innaka ya rabbana, hakika wewe Mola wetu, la tukhlifu almiadi, hauendi kinyume na miadi yako. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, akama Allahu alhujja, Allah amesimamisha hoja, waqataa aludhra, na ameondosha udhuru, anil khalqi, kwa viumbe. Udhuru huo kauondosha kivipi? Biirsali rusuli, kwa kule kuleta mitume, kwa sababu mitume washakuja, hauna udhuru wewe kwenda kutoa kwamba mimi sijui, nilikuwa sijui, nilikuwa si mitume wamekuja. Biirsali rusuli, kwa kule kukuletea mijumbe, udhuru huna, madhali mijumbe wamekuja, kama wajaja sawa. Wa inzali lkutubi, na kule kuteremshwa vitabu. Ulipoteremshiwa vitabu na mitume wamekuja, udhuru hakuna tena. Allati, vitabu ambavyo tahdi lilhaqi, vinaongoza na kuelekeza kwenye haki, wa tuhdhiru min albatil, na vimekuja kuhadharisha watu na batili. Akama Allahu alhujja, amesimamisha Allah hoja, wa qataa aludhra, na amekata udhuru, hakuna udhuru, anil khalqi, kwa viumbe hawana udhuru. Kwa vipi? Biirsali rusuli, kwa kule kuleta mijumbe, wa inzali lkutubi, na kushusha vitabu, allati, vitabu ambavyo tahdhi lilhaqi, vinaelekeza watu kwenye haki, wa tuhdhiru min albatil, na kuhadharisha batili. Pili, kamalu ilmu Allah, aya zinaonyesha ukamilifu wa elimu ya Allah. Allah ana elimu iliyokamilika, taala, aliyetukuka. Wa ihatatihi, na kuzunguruka kwake elimu hiyo, bikhalqihi, kwa viumbe wake wote wamezungurukwa na hiyo elimu. Fala yaghibu anhu, hakuna kinachofichikana kwake shay'u chochote, fil ardi, si ardhini, wala fi samai, wala mbinguni. Sawaan kana dhahira au khafiya, sawa kiwe kiko wazi au kimejificha kwake, hakijajificha. Kamalu ilmu Allah, ukamilifu wa ilmu ya Allah Taala mtukufu, wa ihatatuhu, na uzungurukaji wake, bikhalqihi, ya viumbe wake, fala yaghibu anhu, havifichikani kwake shay'u chochote, fil ardi, duniani, wala fi samai, wala mbinguni. Sawaan kana dhahiran au khafiya, sawa kiwe hivyo viko wazi au vimejificha, kwa Allah viko wazi tu. Tatu, min usuli ahli liman, miongoni mwa misingi ya wale wenye imani, arrasikhina fil ilmi, ambao wamekwenda dipu katika elimu, basi misingi yao wanayopita, an yufassiru ma tashabaha, ni kufasiri zile aya zilizokuwa haziko wazi, min alayati, katika aya wanazifasiri bima uhkima minha, kwa zile zilizokuwa ziko wazi katika aya hizo. Min usuli ahli liman, miongoni mwa msingi ya watu wenye imani, arrasikhina fil ilmi, wale waliozama katika elimu, misingi yao wanayopita, an yufassiru, ni kufasiri ma tashabaha min alayati, zile aya zilizokuwa mutashabihi ambazo haziko wazi maana zake, wanazifasiri bima uhkima minha, kwa zile zilizokuwa ziko wazi maana zake. Mwisho kabisa, mashru'iyatu du'a Allahi, sheria ya kumuomba Allah Taala mtukufu, wa sualihi thibat, na kumuomba yeye uthibitifu, ala alhaqi, kuthibitishwa mtu kwenye haki, wa rushdi fil amri, na kuongozwa katika mambo, wala siyama inda alfitan, hasa hasa pale zinapotokea fitina, wal ahwai, na panapotokea hawa za nafsi za watu. Mashru'iyatu dua Allah, sheria ya kumuomba Allah Taala mtukufu, wa sualihi, na kumuomba thibat, kumuomba uthibitifu, yani akuthibitishe, ala alhaqi, kwenye haki usiweze kutoka hapo, warushdi fil amri, na kuelekezwa katika mambo, wala siyama, hasa hasa inda alfitani, pale inapotokea fitna katika dunia, wal ahwai, na panapotokea watu wenye kwenda kwa mujibu wa hawa zao za nafsi. Inshallah, wallahu aalam. Tuweke hapo, kama kuna swali inshallah.
Swala moja
Na
langu liko katika rangi nyeusi,
rangi nyeusi.
rangi nyeusi yani rangi ya rangi nyeusi, rangi nyeusi imesema ni adimu. Sasa mtu kama mkewe atakuwa wakati wakaisha, alafu baadaye jamaa akataki akarudi mkewe akamkuta akajichubua vipi hapo?
Sasa hiyo hiari yako mwenyewe. Vipi manake kwamba umwache au vipi? Unaweza kuulizia vipi?
Kati ya mume na mke, katika wagumu hapo ajichubue.
Hilo si kosa la kusema mtu umwache kwa sababu kajichubua, ni kosa tupo eh? Lakini si ya kusema kwamba ndio ufanyeje umuache mwenyewe kama humtaki, hata kama hajajichubua. Tuko pamoja? Kama wewe unahisi ndio kajichubua, mimi simpendi kwa sababu kajichubua, uko huru mwenyewe, lakini sheria haikulazimishi kwamba tena ufanyeje umuache. Tunaelewana? Mambo ya mke na mume ni mapenzi ya kila mmoja. Sheria imetaka kuridhiana mtu mwenyewe. Ukihisi kwamba sasa mimi hapa sitaki tena, basi ni kumwacha tu, hata kama huna sababu ya msingi. Tofauti, mimi ufahamu wangu uko tofauti eh? Ehe, uko tofauti na wengine. Wengine wanakwambia lazima kuwe na sababu ya msingi kabisa. Mimi ufahamu wangu nasema kule kuwa hutaki tu, basi sababu hiyo ya msingi kabisa. Twafahamiana? Hamuitikii msiitikie, lakini mtafahamu kwa lazima, na nitakupeni dalili. Tuko pamoja eh? Yule mama yule aliyekwenda kufanya khalu ni maarufu sana eh? Alikwenda kutaka kuachwa na mumewe, akawa hataki tena. Sababu yake nini? Mfupi. Sababu gani? Mfupi. Hiyo ni sababu leo? Msiseme hivyo hivyo. Leo ni sababu, yani mtu akamkatae mke eti kwa sababu mfupi. Tena alimuoa, hakumuona mwanzo kuwa mfupi. Tuko pamoja? Aliolewa, aliposwa, alipokuja kuposwa alimuona kwamba ni mfupi, kakaa naye. Sasa tu akahisi roho yake haipendi tena. Nauliza tena, hii ni sababu ya kuacha mke au kumwacha mume kwa sababu mfupi au mrefu, au kwa sababu mweupe au mweusi? Ndio kama hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumgomba yule mama, akamwambia we, hakuna bwana kitu kama hicho. Alimuuliza tu, utamrejeshea kishamba chake? Akamwambia sasa hivi nampa. Kwa sababu alisema bwana, mimi sasa hivi naogopa kukaa naye huyu bwana kufanya jambo baya mimi naweza kufanya. Lakini alikuwa mcha Mungu sana yule mama. Leo adimu kumpata mwanamke kama yule, kwamba yeye kashamchukia mume, hamtaki tena tu. Hakwenda kumpaka matope na kumsajia sifa ambazo hana. Alipoulizwa sema Kwenye dini mashallah, na dini yake huyu mtu, tabia zake nzuri tu, lakini mimi simtaki tena. Nikimuona nataka kama nimtemee mate vile, nivuruge koho vile, alafu nimpige nalo la uso. Inanijia kama hiyo. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Mtume alichozingatia kwamba moyo vipi? Hautaki. Kwenye ndoa unatakana moyo ukubali, eh? Ukiwa moyo hautaki, hakuna ndoa hapo. Sasa ile kuwa hutaki basi ni sababu hiyo. Sio kakufanya nini kwa hajanifanya lolote, simtaki tena tu. Sasa sisi mpaka useme alilokufanya, eh? Kwani kakufanya nini? Umemkuta na mwanamke? Umemkuta na mwanamume? Tuko pamoja? Sema mimi simtaki. Tupo. Hata kuna mwanamke mwingine naye aliachwa na sahaba fulani, namsahau jina. Yule mama alipoachika, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kama yeye alikwenda kutoa shauri kwa yule mama, akamwambia rudi kwa mume wako akurudie. Yule mama alimuuliza, ya Rasulullah, hii ni amri, wanipa amri au ni ushauri wako? Kaambia hii si amri, huu ni ushauri. Basi kama ushauri wako mimi yule simtaki. Simtaki. Kwa hiyo ni sababu hiyo. Sasa na wewe karudi kajichukua, tazama, wamtaka wa mzungu, wa mwenyewe apata mzungu. Sawa, mwenyewe hiyo hiari yako mwenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.